So tuko Mombasa, Jomvu Sub County, Mikindani, Kona Bar,
Ti Mikindani, Kona Bar,
Ruto base.
Ruto Base, kwa Ruto.
Kwa Ruto base, hapa ndio kwa Ruto base.
Na niko hapa na wasee wa kwa Ruto na tunataka kuongelea hali ya usalama katika eneo hii na generally in Mombasa, vile hali ya usalama iko na ni jinsi gani sisi kama watu tu, yani huwa tunasema watu, yani raia tu na vijana tunaweza saidia kuboresha usalama katika maeneo yetu.
Vijana tunasaidia.
Kwa hivyo yani tukisema hapa hii area yote ya Mikindani, usalama, hali ya usalama iko vipi?
Area Mikindani peke yake ya Mombasa nzima ulikuwa unataka kujua?
Tuseme tu hapa hapa penye nyinyi mnaishi.
Mikindani peke yake.
Especially Mikindani.
Mikindani by the way, huku si kubaya sana, but kuna wizi tu mwingi ule wa kwa M-Pesa M-Pesa hivi. Kwa M-Pesa M-Pesa kuna vijana tu wanakuja maybe na M-Pesa wako kama watatu wanne hivi kwa boda, wanaibia watu wa M-Pesa sana. Sasa kwa time hata walikuwa na guts mingi sana mpaka kushutu watu na kuua.
Wako na guns.
Wako na guns. Vijana tu eh. So ilikuwa hiyo issue ilileta tatizo sana hata kwetu sisi juu kwa huwezi saka maskani tena juu wanafanya msako sasa. Juu mtu ameuliwa pale next, unajua na hii Mikindani, so lazima kutakuwa na msako msako, mapolisi kusumbuana sumbuana. So hiyo ilileta shida, lakini sasa kuna points ambazo wasaidia nao pia kama ni serikali ama ni polisi kujua venye wanaweza tackle hii issue rahisi sana. Unajua? Juu si kila kijana ni mbaya. Unaona? Si kila kijana ni mbaya. Ni ile tu sasa kuna kadhaa ambao bibi wanapotea wanatafuta pesa kwa njia ambayo si poa, ambayo inatuletea si pia shida.
Na nilikuwa nimesikia kuna sijui jana usiku kuna incident ambayo mtu alishutiwa, sijui labda hiyo ilikuwa imeendaje?
Ilikuwa bado mapema tu jana. Kuna kama saa 7 usiku. Umetoka hapa kuchonga jaba, nakaenda kutembea tembea, nikapita kwa Manzia ndani kwa Manzia. Kuna jamaa alikuja watatu. Mmoja alikuwa na bunduki, lakini kuna jamaa mwingine hapo aliiba kwa nyumba nyingine ya jamaa fulani hapo. Kwa hiyo jamaa ni ex Navy, yani ex Air Force, aliwa lakini ali retire job. Walimwambia jamaa, walivunja milango wakamwambia jamaa, wakampiga risasi ya mguu. Hivyo ndio kaja jamaa akachukua wakaenda zao.
Walimuibia wakaenda hivyo.
Eh, wakaenda tu hivyo.
So huku tunaweza sema sana sana ni M-Pesa na
Sana sana ni M-Pesa, yani sana sana ni M-Pesa. Na hawa wajinga wajinga watoto wadogo wadogo tu kubeba masimu nini vitu kama vile unaona. Lakini vitu na mapanga mapanga kwa muda sana sijasikia vitu kama hivyo.
Na tukiangalia labda ni nini inaweza kuwa inasababisha vitu kama hizi? Yaani tukiangalia hawa watu ambao wanaiba ama wanavamia watu wa M-Pesa, inaweza kuwa ni nini inawafanya vijana hao wafanye vitu kama hizi?
Kusema kwa kweli, yani ni kutokuwa na kazi, yani tuseme hii kutokuwa na kazi, vijana wajua, vijana wengi sasa ndio wanainukia sasa hivi. Hasa hii kukosa makazi nini na nini hivi, mtu labda ataka kununua jaba, ataka kufanya nini, vitu vidogo vidogo tu. Mara nyingi ndio zinasababisha. Mara nyingi hiyo ndio zinasababisha. Sio ati mambo nini mambo mengine, ule ukosefu wa pesa na ukosefu wa shughuli ya kufanya, ile idleness ile ndio gafanya mpaka vijana wengi sana kwa watu mkono mkono.
Sasa ukiangalia kama kwa sahii kwa ufupi, ukiangalia hii area ya Mombasa sasa hii, wazima kazi sasa hii watu wamepoteza kazi wengi sana. Unaona? Mimi siwezi kudanganya, watu wamepoteza kazi like nini, vijana ni wengi sana. For the last Port, unajua mambo hiyo ilipokuja mambo ya hii SGR na nini.
Juu ya port. Ya port.
Oye, watu wamepoteza kazi.
Sana.
Pale watu wamepoteza kazi, unajua ile mama kupika pia hata pata wale watu wa kuuzia hiyo chakula. Ule mama kupika pia anategemea mahali pengine anunue hizo vitu. So sasa hii circulation ya pesa Mombasa hii iko very down, yani hakuna kazi ya Mombasa.
Ndio.
Sasa hii rara nafikiria hata kupanda mbele mbele kukosa kazi. Sasa hii yani hakuna. Kila kama ni kufanya kazi huko nafanya CFS, mimi nafanya huku port. But iliisha pwa, unaambiwa lay off, lay off, unaambiwa compulsory leave. Ndio kupiga compulsory leave miezi kama 5. Maybe uko na familia yako ama uko na, unajua, utalipa vipi rent, usurvive vipi? Unaelewa? Hakufuti kocha, anakufuta direct, anakupiga compulsory leave. 5 months, anakuambia without pay. Uvumilie mwenzako pia sukume sukume ndio utarejea baadaye. Sasa Hiyo ni kazi ama hiyo si kazi?
Si kazi kweli.
Unaona?
Na chanzo chengine inaweza kuwa ni nini kama?
Sana sana hiyo kazi ndio imeleta shida sana. Vijana, mimi ndio nashangaa serikali inasema inachangia more than kuna percentage Exactly jobs.
500,000.
But mimi kwa kweli yani in fact I think wamepunguza hiyo 500, ndio wamepunguza zaidi.
Hakujaona kazi
Juu sioni.
Na tukiangalia hao wenye sana sana wako kwa hizi vikundi vikundi, miaka ni kama miaka gani?
Kwa hizo ukora.
Maanake ukiangalia area zingine Mombasa ni watoto wadogo hata wa primary.
Udhani?
So mtoto kama huyo anataka kazi afanye nini? Unaona?
So tunaweza sema upande mwingine watoto kama hao ni ukosefu wa malezi pia mazuri. Maanake pia upande wa kazi, tukisema ni kazi, sisi tulikuwa na kazi.
Chafu hakuna.
Kama mimi nilikuwa na kazi vile mwenzangu amesema, tulikuwa na kazi zikaisha. Kwa hivyo inamaanisha tuko nje sasa hivi, hatuna kazi. Na mbona tuna mikono mrefu, yaani hatuwezi iba. Cause nini? Tulifundishwa vizuri. Sisi tulipitia kwa viboko. Sasa hivi ukiangalia watoto kama hao wameachiliwa. Mzazi unaweza pata mzazi anakwambia ati mtoto amenishinda. Tangu wewe unaweza shindwa na mtoto wako. Hakuna vile mtu anaweza shindwa na mtoto wake.
Kwa hivyo ni malezi tu.
Ni ukosefu pia wa malezi.
Maanake Tunaweza sema sawa, upande mmoja kuna ukosefu wa kazi, lakini ukiangalia mtoto wa primary huyo si mtu anahitaji kazi ama secondary. Ona. Kwa hivyo kuna mambo mengine pia yanachangia.
Ujue mtu wa primary, si kwa mtu wa primary, ujue kuna lazima kuna mtu pale anamshawishi. Unaona? Si yeye peke yake, lakini anamtuma ile ya kwenda kuiba. Unaelewa? Kuna mtu mahali maybe age kama yangu, unaona 35 36 hapo anamshawishi mahali, anamconvince. Unaona, anaharibiwa na huyo mtu.
Anaenda naiba, anamletea kidogo.
Exactly. Anamuiba ama anamchukua. Sio tena mtu kwa anachukuliwa mtu wa amani hapa alipatikana, anachukuliwa anaingizwa kwa dirisha ndogo. Anaingizwa ni mdogo.
Kwa sababu hao ni wadogo sasa, eh.
Mtoto tu mdogo rika la kama hata anapata hapa. Kwa kadirisha hapo anaingizwa usiku. Yeye anaingia kwa kadirisha kadogo anaingia, anaenda fungua mlango nini watu wanaiba. Unapata mtoto mmaliza high school sasa hii hana kitu. Na hakuna ati ile part time mtu anataka kufanya fanya hivi. Sio kama understand.
Yeah, kweli.
So mtu kama mimi kila kumconvince mtu kama yeye, mtu kama mimi sasa hivi kwa sababu katika na machungu na mimi nimekelea hasira. Unaona, nachora deal yangu mahali pale nikitaka kuchora kama nani mahali najua za deal ya mtu mahali nilikuwa nafanya kazi pale ama najua mtu fulani mahali fulani na pesa. Natumia vijana sasa. Na kuita nakwambia ni aje wewe hivi na hivi na hivi, mbona lazima tu wataka smartphone shika hii mwanzo ya leo hii tinga mbili, wataka nyingi zaidi njoo nikuonyeshe kazi. Unaona, kijana atakuja atafanya. Sasa sana unaona vijana hata wanaiba hapa hivi sijui kwa M-Pesa sijui nini na nini. Wale ni vijana wa shule, niza kwambia kama juzi. Very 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 young. Wewe unaangalia mtu hivi unashangaa, huyu ni nini imehappen?
Na tunaweza sema yani sisi kama yani raia tu, yani tuko hapa kwa jamii, hii mambo ya usalama unajua pia inatuathiri kwa sababu mahali hakuna usalama pia haiwezi endelea, si unajua hakuwezi kuwa na maendeleo mahali hakuna usalama. So ni sisi wenyewe pia tuone tunaweza saidiana vipi na serikali ama wale ambao wako na hiyo jukumu ya kuhakikisha usalama wetu. Tuko na jukumu pia kusaidiana ili
Kusaidiana.
so tunaweza sema labda kila mtu akitoa maoni yake anaona yeye kama yeye yani anaweza fanya nini ili kuboresha usalama katika mtaa.
Buda, unataka kusema? Ama uko jaba ndio kusema? Hata ujumbe. Sasa mimi nasema okay, sasa hii kuna improvement kwa polisi, twashukuru by the way sana. Kuna much more improvement tangu wakati wa Kibaki alikuja akatoa mambo ya random msako msako ambaye una maana. So mimi nasema kuna ile community policing. Unaona? Polisi mimi kijua na wakija hapa roho safi. Unajua kuna ile hapa mnachana jaba. Wanao wanatujua na sisi tunawajua. Unaona? So in case of anything inaenda ku happen, mimi naweza kaa hapa mimi nikajua mtu fulani, kijana fulani mahali kama pale kwa ng'ombe last time. Kuna hii group ilianza kwa inaitwa Haribika.
Haribika.
Vijana wadogo tu. Mpaka kuna mwingine mzazi huko tunakaa naye hapa pia kijana wake, yani ni vijana wadogo tu. But sasa unapata Hiyo kitu tulijua mapema, tuka inform kuna group imeanza hivi na hivi na hivi. So many times si from polisi. Hata sisi kuna time kuna vijana wengi wa mtaani wanaibia watu, si ndio? Group kubwa inazunguka like 60 kids.
Unaona? Kama kuna hao vijana wadogo, vijana wa primary, hata nishakutana nao karibu mara mbili tatu usiku, hao vijana. Yaani wakikuona wewe ni mwanaume uko kwa njia watembea tu watakupisha tu. Lakini kama ni demu you approach wakuja, eh? Unajua watamfanyia yule demu. Maana nilikutana nao mimi siku hiyo hapa Amani Primary tu kwa njia hapa. Usikia? Mimi nikapita kwa kuna demu yoje kwa nyuma yangu yacheza na simu. Alikuja akapigwa sweeping akaanguka, simu ikachukuliwa na vijana wakaenda.
And you can't do anything.
Umeona? Ni wengi, huwezi ku approach wewe peke yako.
Kweli.
Askari pia nao wakija kama wanakuja kijinga jinga pia nao hawezi kushika wale vijana. Unaona, hawezi kuwashika maana there's so many wako karibu kama 60 40 hivi. Unaona?
Na sasa wewe kama unaona, yani wewe jukumu lako ni gani kusaidia katika kuboresha hiyo hali ya usalama?
Sasa kulingana na mimi maoni yangu katika moyo wangu na fikra zangu wenyewe waga nafikiria, eh? Unajua mara nyingi vijana hutokea labda Aldina au barabarani wakapita katika mitaa ya chini chini. Unajua huko hapa tuko Mikindani juu. Lakini kuna area zingine za chini chini hizi. Mara nyingi wako wanapita huko chini chini. Sasa mimi naona kama kungetengenezwa vikundi, kama kila mtaa ungetengeneza kikundi, labda watafuta kama vijana 15 mtaani, watengeneze kikundi ambacho kitakuwa kilinda mtaa, vitu kama vile.
Hiyo tukishirikiana, ni kama hii Mikindani, tushirikiane, tuweke vikundi vikundi, kila group,
Kwa sababu ile power yao.
ili tutaweza kukabiliana na hao hizo vikundi kundi ambao vinaendelea vya watoto ambao wanaenda kufanya hivyo.
Kabla hujaendelea, nataka kuongea kitu kidogo katika point, katika consequences yale mambo yote. Ujue hivi sisi pia ni kama mtu na kama watu wengine wote wanaishi, wanatembea, kila mtu anatembea yeah, kila mtu anarauka anaenda kujitafutia kitu. Consequences ya ile mambo, aftermath yake, the consequences what matters, kwa sababu ya ile badala ya ile uhuni na ile mambo ambayo wanafanya, can create something and beside it you can meet it. Sasa na wataka kuwapongezea vijana kama hawa wenyewe, kuna ile mvito wako heavy, they can do something, they can deal it. I know they can deal it. Bila ile uhuni, tutumie another positive way message. They can do, they can perform, they can make money, their own money, their own thing. They can make it in a positive way because the same thing that they carry, us and you, is what they want. So what they want, they can make it. So what nilikuwa nawapongezea hivi, badala ya uhuni, badala ya nini, to join two forces hivi hivi hivi, join forces, then they become who they are. Because they want, yani kama ni kitu message wanatupatia, lakini we can't hear that.
Kweli, asante.
Kwa Kenya tuna issue moja. Polisi wanasemekana ni shetani.
Shetani.
Tungekuwa na uhusiano mzuri wa kati ya polisi na raia, tungekuwa hatuna uwizi wote. Hata kungekuwa hakuna insecurity yo. Watu wanalalamika kwamba mimi ni hustler kwamba kama kusoma nimesoma. Unaona? Lakini sasa hii natembea nikitafuta hii, nikiuza hii, mtu anakuambia hakuna kazi. Huo ni uvivu. Sawa? Sasa kitu tunaweza fanya, tuungane, ni security, yani polisi washikane na wananchi.
Na raia.
Tufanye kazi vizuri, kwa sababu tukiwa na ule uadui, because kuna msemo wasema together we stand, divided we fall. Ukienda nchi zingine, polisi ana ushirikiano mwema sana na wananchi.
Na wananchi.
Kwa sababu gani? Kuna ile wanaishi in harmonious, kwa sababu polisi si shetani wala si mtu mwingine. Polisi ni binadamu mwenzako, ni jirani yako, ni ndugu yako, ni babako.
Kweli. Ndugu yako.
Leo hii because wewe una crime, unataka kula muguka wa 700 na umeamka saa 7 za mchana, na at the end of the day unataka utakuwa mwizi. Kitu kinafanya community sahihi ifanye ni muguka, betting. Kitu kinatatiza Kenya, kupenda starehe na huna kazi. Mimi nakwambia sikukunywa pombe, sikuvuta bangi wala sikuvuta sigara mpaka nilipopata kazi. Na mimi kazi yangu ya kwanza kufanya ilikuwa ni house boy. Film nifanya house boy. That was in 1999. Sababu nimeshed 1998 November tarehe 19 na 19. Naongea kuhusu security. Sasa kitu ni kwamba ona, kupenda starehe kuliko kupenda inaleta uhuni, kwa sababu mimi siwezi kuwa najitafutia.
Usitoke katika mada. Angalia kule kamera iko kule.
Kuna watu wanaamka Kongowea, Wanaamka wakienda masokoni, kuna watu wanachota maji na wako na madigrii yao. Kitu tunaweza fanya tuzuie insecurity. Sisi wenyewe kwa wenyewe wa Kenya tupandane kitu kimoja, alafu tuache kuwa na huruma. Mtu kama ni mwizi ama ni jambazi, hata inaja ya kumuua ama kumtia tairi, kuna human rights, ndio?
Ni mwizi.
Pelekeni polisi, akitoka pelekeni te. Lakini mambo ya kutetea mtoto wako ni mwizi, mambo mtoto wako amekuwa kibaka mzoefu, wewe mtetea, oh, mwanangu wa mama na wa baba, unatetea mtoto wangu afanye hivyo, mtoto wangu sijui yuko poa.
Angalia kando kando.
Lakini kitu ni kimoja, mambo ya kujitetea kwanza, kile kitaongeza security, watu waache starehe akati hawana kazi. Alafu kitu kingine ni kwamba tuache kutetea watu. Eh? You sympathy with a criminal. Wazazi wengine walitetea watoto wao, mwisho hawa watoto wao waliwaua.
Wanauliwa.
Unaona? Sababu kikulacho kinguoni mwako. Sasa hoja yangu ni tatu: watu waache starehe, wapende kazi kuliko starehe. Na pia kitu kingine, tuache sympathy. Ukijua mtu wako ni mbaya, hata kama ni ndugu yako, hata kama mmezaliwa mapacha, one blood, na ni mwizi, usifikiri hawezi kugeuka na akakuua. Kwa hivyo hoja zangu ni hizo, na hivyo itatusaidia.
Asante. Asante.
Mimi ningesema hawa polisi wangetoa at least kama mimi kidhani, si kuna AP post hapa hivi. Siku hizi hapa kuna kulikuwa OCS hapa. At least kuna namba wangepeana. Unajua kuna watu ambao mimi ninajua mtu fulani ni mbaya but siwezi taka kwenda kuonekana nikisema.
Uonekane umeenda kumripoti kweli, eh.
Ushaelewa? So kuna namba kama wangetoa namba tu. Okay, si ati nikisema mtu fulani ni mbaya ndio ukamshike, but wamchunguze.
Yeah, kweli.
Unaelewana? So kuna ile tu unajua juu sana watu kama siku wa base hutaki kuwa snitch. Mimi nakuwa nimekaa hapa lakini najua huyu jamaa huyu best yangu baba unga usiku anaenda kupiga mahali anaenda kuiba mahali fulani mwizi fulani. So sisi ndio pale nika snitch juu itakuwa si poa kwa jina langu na everything. But kama exactly.
Na unaweza vamiwa pia. Yeah.
So mimi pia naishi na uoga juu pia jamaa akijua hata kama atashikwa na atoke maybe nitakwambia kwa shi. Unaelewa? So kuna ile unatafuta tu just a way.
Uoga, fear.
Hata kama basi ni siku hizi tutakuwa na smartphone, ungetafuta hata kama ni email address basi.
Eh.
Tuma kitu fulani fulani na fulani na fulani fulani, details zile za mtu ama ni kuna tu uwezalea mtu story kuliko mimi kwenda pale mwenyewe.
Unajua ni community service, so ni community.
Mimi nenda pale na kesi yangu hivi tumekosana na huko kumreport, lakini kuna ile mambo ile yule ni mwizi. Yule kijana kule ameshikana na grupu mbaya, kuna grupu fulani nini na nini. But mimi kwenda pale mwenyewe hivi, office inajulikana huyu jamaa alienda kasokoa. Huyu utakuwa target. So at least wangepata na maoni yangu ni kwamba polisi wangetafuta at least kama ni namba ama ni email address wapeane tu kwa hiyo mtaa, waseme in case of anything, ama unashuku mtu fulani ama una kitu hili inafanyika, piga hii namba. Achana ile yao wanapiganga na ile hotline hiyo haisaidiangi.
Kuna kitu alisema about human rights, yani haki za binadamu.
Exactly.
Sisi tuko na haki ya usalama na hiyo responsibility ya kuensure kuwa tuko na hizo haki pia iko kwa serikali, lakini kuna ile kusaidiana. Kwa hivyo chenye napata ni ile ushirikiano ndo hakuna kati ya polisi na wananchi.
Ndio hiyo nilikuwa naongea sasa.
Sasa hii polisi akipita hapa, akitupata hapa, anaweza sema, "Ah, mnashikwa, mnafanya nini?"
Kuna mtu akiona mwera tayari akimbia na hana makosa.
Na wewe ukiona polisi pia unatoroka, lakini huyu polisi
Sababu wanajua ni mashetani.
Lakini mimi naweza sema
lakini polisi pia ni jirani,
Jirani ndugu,
exactly.
ni ndugu yako.
Mimi naweza sema siko baya, hata si watu ikanga hapa tunakaa na mapolisi kweli uongo?
Mara mingi.
Kuna ndugu zetu wa rafiki zetu pia ni mapolisi wangu tunakaa nao hapa, tunachonga nao hapa.
Kabisa.
So issue ni mimi nasema kivyangu, mimi naona kuna change kubwa sana kwa polisi kwa sasa.
Kwa sasa kusema kweli
Mimi kuna time nilikuwa nikimaliza nilikuwa nikiishi nyumbani nikiingia kwa nyumba one week bila kulala huko Changamwe. Ah, alikuwa anaambiwa ni
unaumwa.
yani hawaamini.
Ilikuwa kila wiki lazima ulale ndani.
Can I say fix some? Can I say something?
Alafu kuchangia sasa, mnachangia mambo ya social media.
Yani na si mara moja na nalala kama mara nne kwa wiki.
Can I say fix some?
Ukielewa? Na si ati mimi ni jambazi ama nini. No, mimi tu mimi ni ile starehe zangu mimi na kuchonga chonga usiku mwingi tembee.
Shit happens, shit
Ukashikwa.
Leta
happens.
Ukitembea tu.
Kwa mfano kama kwa hii base yetu hii tuko na ushirikiano mmoja mzuri sana.
wewe mjeua
Mm.
Hauwezi kuja hapa wewe ni mgeni tukakosa kuuliza wewe ni nani na umeletwa na nani na
wakosa kuuliza wewe ni nani?
Eh, eh.
umekuja kwa sababu gani hapa.
Hii base.
Hapo tunasema watu wajuane.
Mpaka kila mtu tujuane sisi kwa sisi. Maanake bila hivyo waweza kaa na mtu hapa kumbe baadaye yeye Kama kuna siku tumekaa na mtu mwingine hapa tukachonga naye vizuri, baada ya usiku usiku saa ile watu wako njia njia zao, akaonekaniwa yeye anafanya wizi pale, yuko na kundi lake.
kumbe baadaye ni mwingine tuliketi naye hapa siku nyingine. Yuko na kundi la wenzake kama 12 wanaiba kanisa lingine hapa.
Kumbe ni Kitale.
Ushaona eh? Kwa hivyo ina maana sasa mtu kama huyo alikuwa anakuja asome watu rada hapa, maanake anajua hawa njia zao labda ni hizi za huku. Kwa hivyo alikuwa anakuja kusoma soma watu rada wenzake.
Na polisi akikuona naye si utashikwa kwa sababu mlionekana mkichonga
Sasa polisi
Unaweza hata pigwa risasi.
pamoja.
hawamjui. Polisi hawamjui huyo jamaa, polisi hawamjui huyo mtu, hawamjui. Tumeketi naye hapa sasa tunakula mgoka, mgoka.
Hebu elezea hiyo story kabisa. Elezea hiyo story.
Ah, ila story ndefu bana.
Ah, in short form.
Mgoka.
Sema tu ni sawa tu.
Short form. Ile do in short form.
Aidha siku hiyo kulikuwa na jamaa mwingine kwa tunalala naye mgoka hapa.
Briefly.
Siku hiyo usiku saa 9.
Unalifanya mpaka sisi uliza kila mtu wewe ni nani.
Nasikia? Ilikuwa kama saa 6 ile tukichonga naye mgoka hapa. Ilipofika saa 9 sasa ile nenda zangu nyumbani nakutana na huyo jamaa na grupu yake watu kama 12 wako kanisa ingine inaitwa ACK hapa. Wako ndani wanaiba.
Wanaiba kanisani?
Kanisani.
Naona huyu jamaa si tulikuwa tumeketi naye huko.
Sasa huyu anakuja kutemi wale kuendelea kufanya
Tumekaa naye huko akichonga jaba Huyo jamaa tulikuwa tukichonga naye mgoka hapa, mara namkuta ile kundi huko. Kundi kubwa la watu 12 wanaiba ndani ya kanisa. Huyo jamaa tulikuwa tumeketi naye hapa. Sasa hapa hii base yetu hii, ukija hapa lazima tutakuuliza wewe ni nani. Lazima tukujue pale unatoka.
Na hivyo ndo inafaa tuishi katika jamii.
Naona.
Na nilisikia kama Zanzibar huwezi kuja, yani huwezi tembelewa na mtu eti sahii anti yako mamako anatoka ushago, lazima uende kwa yule mzee wa mtaa umweleze, ijulikane akionekana na huko umesema atafukuzwa, manake hivyo ndo wezi wanakuja wanaishi na sisi, ama hata si wezi, kuna wale wagaidi, terrorists.
Yeah. Kwa chief. Ujulikane kwanza. Kweli. Atafukuzwa. Kweli.
Unaona hata ukisikia hizi mambo za ugaidi unasikia huyu kumbe alikuwa jirani, unaona huyu jirani amenyamaza na shughuli na watu, kumbe ni gaidi. Unaona? Kwa hivyo hiyo kujuana ni ile nyumba kumi. Nyumba kumi zinafanya kazi kweli?
Amna.
Hazifanyi kazi, na zingekuwa zinafanya kazi tungekuwa na hiyo usalama.
Wako usingizi wa pono.
Nyumba kumi tujuane majirani ni nani, ili tuweze kusaidiana na polisi kufanya kazi yao, manake wezi na polisi, wezi ndio wengi, unaona. Kwa hivyo tusiposaidia polisi hawawezi fanya hiyo kazi yao.
Lakini ona
Na polisi pia wanafaa waje kwetu tujuane, ni ile vizuri, tuwe na ile ushirikiano mzuri, si ndio?
Public relation nzuri na
Ndio hata wewe ukiona mwizi sema vipi OCS, kuna kitu yaendelea hapa, njoo ulete mapolisi uone vile tutasaidiwa.
ni kweli hiyo. Katika ile jambo ambalo umesema madam, ni jambo zuri. Hiyo uwe na contact na wao askari ujue uweze kuwapata vipi. Lakini most of the time ukiwapigia simu saa hizi kama hizo ambazo nakwambia saa 9 usiku wakuja mahali fulani umeona incident fulani inafanyika naona si ya kawaida. They don't come.
Wamelala.
Hawakuji.
Wanakawia sana.
Unaona, hawakuacha kukawia, hawaji kabisa.
Hawakuji.
Kama hiyo siku hiyo nakwambia hao jamaa walikuwa wanaiba.
Walipiga
Nilipiga simu askari, niko na namba zao.
Kuna wengine wa matatu.
Napiga simu askari nawaambia they didn't come, hawakuja kabisa.
Hawakujangi.
Hao jamaa walikaa for more than 45 minutes ndani ya hiyo kanisa
na huyo waona lakini
hiyo kanisa. Mimi nikiwaangalia tu.
Wewe unaona ile simu huwezi ingilia,
Sasa wewe utafanya nini na una silaha, una nini na wako
Maanake wakinijua ni mimi ndo
na wakikujua.
wengi?
wataniua vitu kama vile unaona. Sasa nilingoja mpaka wakamaliza kuiba, wakatoka, nikaona kwenye walienda, sikuwa na la kufanya.
Lakini ungefanya
That is good.
Lakini polisi wakipigiwa simu ati kuna gari ya makaa ama gari ya mchanga,
ya
Dereva
watakuwa mbio saa hiyo, mbio sana watakuwa hapa,
ya mbao mbio, hata maliza dakika 3.
haimaliza na dakika 3.
Okay.
So hiyo ushirikiano ndo kitu muhimu sana.
Afu nenda kuchangia kitu.
Tena
muhimu sana.
Hii mambo na Facebook nini na mambo na sema Facebook sana sana.
Yes.
Na hilo Facebook inasaidia sana kwa sababu gani? Kuna jamaa alikuwa mwizi kule Kilifi. Kama nimekaa Kilifi kidogo kama miaka 3. Alikuwa mwizi, alisumbua sana kwa mwizi wa M-Pesa, ni kupiga watu marisasi nini na nini. Lakini kitu ilisaidia yule jamaa ashikwe ni social media, especially Facebook. Hata kuna wale majambazi sugu wa kule Kayole. Kina Mwani, sijui kina nani, na yule demu supu wa Kenya nzima kwa gangster mtu wa 17 sijui 18, sijui kama alikuwa anaitwa ni Mo ama alikuwa anaitwa nani, Wambu sijui nani. Kitu ambacho kilifanya washikwe kwa sababu kulikuwa kuna yule anaita yule msee, huyo jamaa ni askari, aliwashika kwa sababu ya Facebook.
Askari.
Balanda ni kwamba Sisi si malaika wala si Mungu. Ukajua mimi ni nani, kwa sababu ndugu yako mwenyewe anaweza kuwa ameanza tabia mbaya, ni kibaka mzoefu, lakini hujui.
Na wewe hujui. Kweli.
Mama naye hajui kama mtoto wake mwizi. Waletewa vitu vya maajabu uelewi. Mara leo nkula sausage asubuhi, na uko umezoea chai yako ya rangi na mahamri mawili na ushi. Unaona? Kama sisi si ni mahasla. Umeamka asubuhi, una hata za mugokao, lakini una hustle hustle hata kama una kitu. Unapiga chapati choma mbe? Mimi mwenyewe nimepiga chapati choma moja. Tena ni Changamwe kule, unaelewa? Feel me? Na mpaka sasa hivi nimesava.
Tuangalie kamera.
Kitu ni kwamba social media inasaidia kwa sababu gani?
Angalia kamera.
Tukiwa na hiyo connection, wale wasee ambao walipatikana kule Oyole walipatikana kwa sababu ya Facebook. Wale wasee ambao walivunja ile banki ya Thika zile 53 million Facebook. Sababu mtu ana trip anajisahau. Na vijana wengi sahii, mtu kama mimi niko 37 years naelekea 36, 38. Kitu ni kwamba ni hivi, ukiangalia crime sahii mwanzo Mombasa na Kenya nzima ni kuanzia 10 years mpaka 25. Mtu kama huyu ama mtu kama huyu hawezi enda kushika mtu ngeta sahii.
Kweli. Kweli.
Nimekomaa na shida. Kwa sababu kama ni raha twazijua na unajua kabisa umekomaa kwamba siwezi fataka starehe, mimi nakauka kama sina za jaba nakauka. Kwa nini?
Kweli.
Nakula. Lakini hapo unakuta mtu anakula anakunywa chang'aa ya 700 alafu anaenda nakula chapati 4.
Lazima
Utaiba ama utaiba? Utaiba. So kitu kingine, hii social media ni mzuri. Hata ukiwa na ma Snapchat, ukiona mtu si mzuri na ni best yako na unajua amegeuka, unapiga tu kapicha cha unakapost
Facebook.
inasaidia sana.
Sawa sawa. Labda tukimaliza, kama kuna mtu ako na jambo la kusema tukimalizia kuhusu hii hali ya usalama, kidogo tu alafu tumalize.
Mimi mpaka nitie comment yangu bwana.
Haya, sawa.
Mimi nasema tu kwa nawapa pongezi, yani mzidishiwe vile mmekuja hapa kwa sababu mmetuandalia mandhari haya kwamba tuje tuwapatie kitu ambacho mmetu challenge. Kuja kwenu hapa ni challenge kwetu kwamba tujue kwamba kutapatana na mambo kama haya katika mahali mtatu kuna society. Kwa hivyo kwa sababu ya nyinyi kuja tumesema ni asante kwa sababu ni challenge kwetu, na kwa sababu ya challenge hii, kwa sababu mmeitafuta nini, na sisi pia ndiposa tutaka kuweka challenge kwa wale wengine pia wajue ule mwito wao kwamba the point and the time to come. Comment yangu nasema hivi, katika society ya Mikindani tuko strong na siku zote Mungu tutembelea.
Sawa.
Fi
Haya, sawa.
Kila mtu apige comment moja moja hapo.
Mimi kwa kumalizia, vile naona ndio hii insecurity hapa Mikindani kuweza kuicurb vizuri, naona kungetengenezwa tu hivi vikundi vya kama sungusungu.
sungusungu,
Sungusungu walikuwa
Unaona, sungusungu katika kila mtaa, kama kwa Kopakopa, kwa Matei, huku kwa Kipofu. Hizo ni sehemu nakutajia, ni sehemu za down down, Mikindani down. Kwanza kwa Kipofu, kwa Matei, huku kwingine kwa Kopakopa, hapa kwa Ng'ombe, hapa chini Sameta, Ganaola chini, huko chini chini. At least kutengenezwa vikundi kule vya ambavyo vitakuwa vikichunga ile mitaa kule, hata kutakuwa hakuwezi kutokea vijana wengine kutoka mahali kwingine kuja kufanya uhalifu katika mtaa mwingine na kurudi kwao. Hivyo vikundi vitakuwa vikizuia zuia. Sasa naona ni bora sana hivi vikundi vikiwa vitengenezwa na hawa maaskari wetu ambao wako hapa mtaani pia, hii police post ambayo iko hapa, wao wanajua kwamba watu wako huko, ndio at least wao wakishirikiana nao in case of anything, kama kutakuwa kutokea kitu kule chini, ni rahisi sana kupiga simu wa jamaa na wakuje ndani haraka watu waweze kuzuia kitu kama hiyo.
Sawa, asante.
Mi kumalizia pia ni hivyo hivyo kama huyu ndugu yangu vile alivyosema, hiyo kuweka ushirikiano, tuwe na vikundi vikundi, ndio tutaweza kumaliza hiyo ukosefu wa usalama.
Ongea kitu.
Na kitu mimi nimalizie.
Mimi kumalizia, nawashukuru sana kwa kuja kutokea kwenu kutuhoji na kupata maili matatu kutoka kwa vijana wa Mikindani, na pia ningependa siku nyingine pia mtupitie kama hivyo hivyo kujulia tumefikia wapi katika hii hali ya usalama.
Kweli.
Nimepongeza hiyo nani alikuwa anasema kupata hiyo namba inaweza kuwa mzuri kama kutakuwa na uhalifu kama huo, ama ukiona mtu si mzuri unapiga simu anajulikana.
Na muhimu mkiwa na cell ziko open.
Sina mengi ya kusema.
I mean, kumalizia, be a brother's keeper because jua neighbor yako, salimianeni, sio na ule unairobi mwingi wa sasa ni aje, hatujuani.
Senzeni.
Kitu kimoja, ongea na jirani yako, we ni marafiki, kwa sababu we are all black and black is power.
Black is power.
Black is power.
Kweli.
Kwa sababu ukiangalia kitu ambayo inaleta insecurity, tunadanganywa sisi hatukusoma. Industrialization ilianzia wapi? Egypt. Civilization ilianzia wapi? Egypt. Education ilianzia wapi? Egypt. Kwa nini sisi wa Afrika tuje tudanganywe kwamba hatukusoma, sisi ni wajinga, alafu tunakuwa insecurity? Kitu kingine ni hichi, tuache jealousy. Mimi nimejikakamua, nimenunua TV yangu flat screen labda ya 72 inches. Wewe hauna hata TV na unapata labda 10,000 kila siku za halali. Jealousy is a disease.
Sawa. Asante.
So tuache jealousy, be a brother's keeper, tujuane, tuache unairobi mwingi na
Sawa.
Nikifunga hii chapter nasema yale yote tumeongea hapa leo yote mambo ya muhimu na ni ya maana sana.
Sembe.
So ndugu yangu hapa amesuggest kuna group, si ndio, ya watu kuchunga watu, na mimi nimesuggest kuna at least a way ya private ambaye mtu anaweza communicate na police bila mimi kujulikana.
Kujulikana.
Juu kujianika pia mbele utakuwa target.
Utakuwa target.
Ushaelewa? Na nasema pia polisi pia wasiangalie malipo ya pesa sana, tumeongea point. Wakiitwa gari la makaa la mbao wanakuja mbio.
Sende mbio sana.
Wakiitwa shida ati kuna mwizi hapa, hakuna mtu anakuja.
That is too bad.
So kivyangu nasema hivyo tu, wa pull up their socks, na sisi tuko na wao bado na tuwasaidia.
shirikiane.
Juu wao vijana wadogo ambao wanakuja sasa hivi hawezi kutuharibia mtaa, yeye haiwezekani.
Tumeongea, tumejadiliana na mi naomba isiishie hapa kwa sababu vile tumesema usalama ni mimi na wewe. Tukingoja polisi, polisi hawatoshi kutulinda Wakenya wote na namba ya polisi haitoshani.
Kabisa. Hawatoshi.
Kwa hivyo ni sisi, kama vile unasema nyinyi, mtu akikuja hapa lazima mtamuuliza we ni nani, si ndio?
Lazima tumuulize. Hapa ni hiyo ni sheria.
Hata mtaani kwetu mtu akikuja kama umjui, unamuuliza huu ni nani, si kwa ubaya, ili kujuana ni nani.
Na amekujaje? Kujuana.
Hata kuna mahali ukienda hapa pa Kenya kama Shimoni, mimi nilikuwa Shimoni, hata hii Koroshe mtu wa Shimoni last year.
Inaweza kuwa kweli.
Ukifika siku ya kwanza hata Bongo.
Ndio hivyo tulisema
Ukifika tu unaulizwa, kaka wewe ni wa wapi?
Ndio hiyo.
Unaenda unaripoti kwa mzee wa mtaa, hata kwa chifu, hata polisi na unaangaliwa.
police station.
Hao jamaa.
Sawa. Kwa hivyo mi ningependa kusema isiishie hapa, sisi wenyewe tuchukue jukumu. Mimi natembea katika mitaa za Mombasa nikiongea na vijana ili kuwahamasisha wafuate ile maisha ya amani na usalama, na kuna ile mambo ya haki za binadamu katika kuishi kwako, uheshimu haki za mwenzako, waelewa?
Kabisa.
Tukiheshimu haki za kila mtu hakutakuwa ni mambo ya wizi, sijui ugaidi ama nini, sote tutaishi na amani. Na ya mwisho ni kuwa kwa mapolisi na serikali, tukuja hapa mitaani, tukuja hapa base maskani, tuongee na wananchi ndo tujue ni jinsi gani tunaweza saidiana. Si hapa tumetoa ideas, tumetoa ideas kubwa kubwa, but sasa watajuaje wasipokuja kuongea na sisi?
Tumetoa Wasipokuja kuongea na sisi kweli.
Kwa hivyo asanteni sana.
Wa tune in wataona, watajua idea zetu.
Thank you.
Umetokea media gani?